Hizi ni nyuso za wakazi waliojawa na wasiwasi katika kaunti hii ya Turkana. Kukaa kwa makundi haya ndo njia pekee ya wao kujinasua kutokana na mashambulizi. Cha mno zaidi ni kuwa wajifai wakiwa pamoja, hasa kufuatia shambulizi la hivi majuzi lililowaacha maafisa watatu wakipoteza maisha yao na watu wengine 7 wakipata majeraha. Na huku wingu la wasiwasi na hofu likitanda, baadhi ya maeneo lengwa ya Kainuk, Kakong' na Kalemorok kulikoshuhudiwa shambulizi, usafiri barabarani pia haujarejea kuwa sawa kama kawaida.
Askari wanaouawa kinyama, tunapeana watoto walinde nchi, wanauawa kama kinyama, wengine wanafuliwa nguo.
Your policemen are not facilitated. They don't have fuel. They ask fuel from the community, from the Turkana leadership.
Where is Ruto? Tunaulizia Ruto. So sisi kama wakazi hapa tunalia sana.
Kwengineko, shule ya msingi ya Sinoni iliyopo Baringo South imefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia makabiliano kati ya maafisa wa polisi na wezi wa mifugo.
Ile break ya saa 5 ile refu kidogo, then tukasikia mlio wa risasi, tukaita wanafunzi and then tukawaongelesha. So after some times wazazi wawili wakakuja wakaingia shule wenye walikuwa wanatoka sehemu hiyo, wakatuambia tu release watoto, ndio tukaita assembly tukawaachilia.
Wazazi na usimamizi wa shule wanahofia masomo ya wana wao kutokana na hali ya usalama.
Operation ianze hivi karibuni, maafisa ya usalama waweze waingie hapo mara moja ili kuleta hali ya utulivu katika eneo la Kashela, Mseretion, Sinoni.
Ni juzi tu serikali ilitoa agizo la kufungua shule zilizokuwa zimefungwa eneo la Pokot Magharibi na Baringo Kusini, lakini huenda amri hiyo ikaangaziwa tena. Milia Kisenya, Runinga ya K24.